Ndizi ni chakula ambacho wengi tunakitumia lakini hatujui umuhimu wake. Tunajua ndizi kama ndizi ni chanzo kizuri cha vitamini B ambayo inahitajika mwilini kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuondoa msongo wa mawazo. Naona mbali na kazi hiyo ya ndizi mwilini, ina uwezo mkubwa wa kufanya ujisikie vizuri, kutengeneza homoni zenye nguvu zaidi, nguvu za kiume. Kwa wanaume ambao wana hilo tatizo la nguvu za kiume, wakitumia ndizi mbivu zile zilizoiva za kisukari, wanaweza wakalitibu tatizo hilo hapo na wakaepuka zile kejeli za kwamba unakibamia au ng'ombe haruki mtungi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni dharau kubwa kwa ambao mwanaume unaweza ukaipata kutoka kwa wanawake kwa sababu ya kukosa tu nguvu za kiume. Kwa hiyo tumia ndizi, wanangu wa Mwanza, Iringa, Rukwa, Tanzania, wapi huko najua mnazilima. So ukitumia vizuri ndizi hizo zitakupatia stamina, unaweza ukaenda hata raundi 7, 8 na wala usijisikie vibaya. Chakula cha pili pia kinachosaidia kukuza nguvu za kiume ni nyama ya ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu ina amino acid, na amino acid huwa inasaidia kubusti homoni zile za kiume. Kwa hiyo kama inasaidia kubusti homoni zile za kiume, nyama ya ng'ombe ukitumia kwa kawaida huwa nayo inasaidia kuongeza kasi na nguvu zaidi ya nguvu za kiume. Pia boga. Kwa najua maboga wanangu wa Pwani, wanangu wa Iringa, wanangu wa Mbeya, wanangu wa Tosa, wanangu wa kila sehemu ya Tanzania, hata Mwanza, maboga yanapatikana. Sasa unachotakiwa kukifanya ni uchukue lile boga lako ulichemshe, ulile, na huwa linakuwa lina madini ya kutosha, madini ya chuma, ambayo yale madini chuma huwa yanasaidia pia kubusti nguvu za kiume. Kwa hiyo kama unatumia vizuri boga, linasaidia sana kubusti nguvu zako za kiume. Kwa hiyo kwa vyakula hivyo hapo, pia usisahau karanga. Karanga zisizokaangwa, karanga zile mbichi ambazo zinapatikana, kwa mfano wanangu wa Pwani wanazilima karanga, Iringa eneo moja linaitwa Malangali linalima karanga, wanangu wa Mwanza wanalima Singida, maeneo yoyote, Dodoma ndo kabisa karanga zinapatikana. So karanga zile nyembamba unazichukua zile karanga, unakuwa unazoea ya kuzitafuna tu zile karanga. Ukizitafuna tu vizuri, baada ya muda utajikuta nguvu za kiume zimeongezeka maradufu, na unaweza kuhimili mishindo raundi hadi 7. Kwa mwanaume raundi 7 wengi wanakuwa hoi bin taaban, kama unakuwa hauna nguvu za kiume. Na kwa kweli kama ukithubutu kutumia vyakula hivyo nilivyovitaja hapo juu, naamini utanufaika sana na heshima ya ndoa itakuwepo. Utaepukana na zile adha za kuitwa una kibamia na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo utaviepuka. Kwa hiyo ukiviepuka ni faida na ndoa yako inaweza ikadumu kwa muda mrefu. Usijiulize kwa nini mwanamke anachepuka, jua tatizo ni hatoshelezwi na tendo lako au kasi yako kitandani. So ndugu zangu ambao ndo mara ya kwanza kujiunga kwenye peji hii, mnaruhusiwa pia kulike, kucomment na kusubscribe channel hii kwa ajili ya tiba zenu za magonjwa yenu.